Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara ambaye ni John Mnyika. John Mnyika kupitia mtandao wa Twitter anasema kwamba alizuiliwa kumuona mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu pale Ukonga. Na nukuu hichi ambacho ameandika Mnyika katika mtandao wa Twitter, na nukuu: askari wa magereza wamenizuia kuingia gereza la Ukonga leo kumuona mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Wamesema wana maelekezo kuwa asionane na kiongozi yoyote wa Chadema. Tutataarifu umma hatua tutakazochukua kufuatia kadha hii. Hashtag free Tundu Lissu, hashtag free Chadema, hashtag free Tanzania. Hayo ni maneno ambayo Mnyika ameandika katika mtandao wa Twitter. Mnyika anasema kwamba alivyofika gerezani pale Ukonga kumuona Tundu Antipas Lissu, alipewa maelezo kwamba hawezi kumuona kiongozi huyo isipokuwa anaweza kuonana tu na ndugu zake, ambaye yani viongozi wa Chadema hawawezi kumuona. Lakini pia amesema Chadema itatoa taarifa kwa umma kwa hicho ambacho kinatokea kwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzuiliwa kumuona mwenyekiti wao ambaye ni Tundu Antipas Lissu. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika mtandao wa Twitter. Pasi na kupoteza muda, napitia katika eneo la maoni hapa. Wa kwanza anaitwa Keta anasema mtu wamemuweka gerezani, lakini hata akiwa huko bado wanamwogopa. Lakini Tona anasema Tanzania bado ni nchi ya maelekezo, siyo sheria. Lakini kaka mkubwa anasema halafu mambo ya onevu kama haya Watanzania wakichagua Watanzania wanachukizwa, wanakimbia, mabeberu, wanatuonea wivu tu wa rasilimali. Kumbe mambo kama haya ni uonevu usiovumilika. Lakini Msaudhi anasema Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Lakini Mwalimu Nixon anasema ni ule waraka wa kutoka gerezani ndio umewatisha. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la makamu mwenyekiti wa la katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika. Tunakatujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.